Leo niko na mwenzangu hapa, tunakula gunzo, tunakula gunzo kidogo kidogo. Mi naitwa George Chege, president wa Bunge la Mwananchi na director wa Pride of Lamu. Mwacha mila ni mtumwa.
Kweli kabisa. Kabla tuache mila, usisahau kuacha jina langu, naitwa Wilton Diribo. Ni kweli mwacha mila ni mtumwa, na kama si mtumwa ni mtumishi wa wote.
Sasa ndugu yangu, kuna kitu mimi kimekuwa kikinisumbua akili.
Naam.
Mwacha mila ni mtumwa, hakukosea.
Kweli kweli.
Na sisi vijana unakuta jinsi ya vijana wa kitambo, akina mababu zetu, wazazi wetu, maisha wanaokuwa wanaishi ni tofauti na sisi.
Kweli tofauti kabisa. Tofauti iko kwa kiasi kikubwa, kwa sababu haswa ukizingatia njia za tofauti haswa ambayo imebadilika kikubwa ni njia za kuoa na njia za kuishi na wanawake katika majumba yao.
Mm.
Unajua ni muhimu ulizungumzia swala hili kwanza, haswa vile saa hii watu vijana wanasherehekea mambo ya nini haya Valentine's Day ambayo iko karibuni.
Mm.
Unajua saa hii kila kijana kikaa ni Valentine, lakini nyumbani pale leo nikiongelelea Valentine mzee wangu akanicheka kwanza, naambia
So kabla hujaenda hapo, kuna ile story ilikuwa ukitaka kuoa una mzee, unatafuta wazee, mnawatuma nyumbani. Saa hiyo ushaiba msichana. Siku hizi naona mambo ni tofauti kabisa.
Tofauti.
Unakaa, mimi niko mjini, ninaoa, ninakaa na bibi, tunaenda nyumbani wakati wa kuzika, labda babu yetu ama shosho yetu alifariki, ndio tunaenda kusema ati na huyu ni ule.
Naenda na kitoto pale na huyu ni yule nilikuwa nimewaambia. Unaona jambo hilo ni kweli kabisa, unaenda umeshikilia katoto pale, hata wawili, hata mzee anashindwa atasema nini hapa, unaona.
Tena watoto wawili.
Inabidi tu akiulizwa, ah, ulikuwa unajua baba nani? Ah, alikuwa anajua, alikuwa anajua jambo, na ukuta mzee ajui. Ja, kweli kabisa mambo hayo. Hii ile njia ya zamani ya kuoa ni njia ambayo inafaa, kwa sababu cha kwanza ilikuwa inajulisha familia mbili zinajuana, zinakutana. Familia ya msichana inajua msichana wangu anaolewa na familia fulani, nimepeana kwa mikono ya kijana wa kutoka boma fulani, na familia ya kijana inajua kijana wangu ameoa msichana fulani. Unaona kidogo, unaona pia mzee naye anakurekebisha, huyu bwana ni mweupe sana bwana, usilete mbegu zenye nyeupe nyumbani. Unaona mbegu kama hizo. Unaona? Lakini sasa siku hizi unashtukizia tu kwamba fulani ameoa, fulani ameoa. Kiukweli kabisa hapo tunakosea.
So wito kwa vijana ni tufuate utamaduni wetu tu, exactly.
Tusiusahau kweli, ingawaje kuna njia zingine za kitamaduni ambazo tunaona hazifai tu ambazo tumeziacha kama kutengeneza kule kwa mwanamke kutairiwa nani, hiyo zilipitwa, kwenda jandoni, hizo ni vitu zilipitwa la wakati, lakini kuna vitu ambavyo lazima tuviendeleze.
Kwenda nyandoni. So wito kwa vijana, tusiache mila. Hiyo ndio wito wetu, mwacha mila ni mtumwa.
Mwacha mila ni mtumwa kwa kweli, ni mtumwa kweli.